Kupitia operation na misako iliyofanyika tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu, wote wakazi wa Dar es Salaam, wakiwa na jumla ya simu 79 aina tofauti tofauti ambazo waliziiba katika tamasha lililofanyika kwenye mkoa wetu, kama mnalikumbuka ile tamasha la Wasafi tarehe 16 mwezi wa 9 2023. Na simu ambazo zimetambuliwa, simu zingine na simu ambazo hazijatambuliwa, kuna Infinix 4, Tecno 9, Samsung 4, Google 2, iPhone 1, Huawei 1, Oppo 1, Itel 1, Nokia 3 na visimu vidogo mnaviita hivi viswaswadu vitatu na mashine moja ya kusajilia laini za aina Itel na laptop moja aina ya Acer. Jumla ya watuhumiwa 20 walikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Ndugu wanahabari, sambamba na hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya Tunduru na Halmashauri ya Wilaya ya Songea tumeendesha operesheni kali ya kuwaondoa wafugaji wote ambao walikutwa wakiendesha shughuli za ufugaji katika maeneo ambayo sio rasmi kwa ufugaji, ambapo kwa kipindi tu cha kuanzia tarehe 17 mwezi wa 9 2023 hadi tarehe 23 mwezi wa 10 2023, katika operesheni hiyo tulifanikiwa kuwakamata wafugaji 81 na vile vile tumekamata jumla ya ng'ombe 12,622 katika maeneo yasiyo rasmi kwa ufugaji, na ng'ombe hao na wafugaji hao walitozwa faini ya jumla shilingi milioni 297 168,000, na faini hii ilitozwa kwa mujibu wa sheria za Halmashauri ya Wilaya ya Tunduru ambazo ni sheria ndogo ya Halmashauri ya Wilaya ya Tunduru GN 31 ya 2005, lakini vile vile kuna sheria mazingira namba 20 ya 2004 na kuna sheria ya mpango wa matumizi bora ya ardhi namba 6 ya mwaka 2006. Hizi ndio sheria zilizotumika katika kukusanya hizo fedha, katika kutoza hizo fedha na fedha hizo kuingizwa katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru, na wafugaji wote waliotozwa faini walipewa stakabadhi ya EFD mashine. Aidha, kufuatia operation hiyo hiyo kama hiyo wilaya ya Songea, kwa vipindi tofauti tofauti tumefanikiwa kukamata jumla ya ng'ombe 136 zilizokuwa zinaingizwa mkoa wa Ruvuma bila kufuata taratibu za kisheria na kutozwa faini ya pesa za Kitanzania shilingi 1,960,000 na kuamriwa ng'ombe hizo ambazo ziliingia bila vibali vya mamlaka husika ya mkoa zirudishwe mahali zilikokuwa zimetoka.